Ya tano, check when, why and how you pray. Ukisema wewe ni mtu wa imani, kagua lini, kwa nini na jinsi gani unavyoomba. I'll tell you what that means. Luka sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 14. Aha, nisomee mstari 18 mstari wa 10 mpaka 14. Biblia inasema hivi: watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Wa kwanza ni nani? Sema Farisayo. Farisayo ni watu waliokuwa watu wa dini, madai hard, wanajua mistari, wanaomba, wananena kwa lugha, wanawaia siti, yani wao kila mtu akiwaona anajua hawa ndio wanaomjua Mungu, Farisayo. Na mwingine wa pili alikuwa mtoza nini? Mtoza ushuru. Watoza ushuru walikuwa ni watu wanaonekana wenye dhambi, mafisadi, wezi, hawajui mambo ya Mungu. Verse number 11 says, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Tutulie hapo kwanza. Yaani imagine unakuja kanisani, unaona wengine wote wananuka dhambi except you. Farisayo wewe. Yaani wengine wote wanaona hawafai, ni wezi, ni wanyang'anyi, ni mafisadi, wazinzi, wambea except you. Mnisikilize wa Kristo. Ukiona mtu anayejihesabia haki kwamba ni mtakatifu sana, ana dhambi nyingi za siri. Anatumia kitendo cha kuongelea wengine ajifariji na afiche za kwake. Farisayo akasema mimi si kama wale wengine wale. Mimi nafunga, nimefunga 14 zote nimemaliza. Mimi sio kama hawa niliwakuta wanakula chips pale. Ona walivyo na kitambi. Hawa mimi si kama wao. Ukitaka kuwa na imani acha kujihesabia haki.
Amen.
Hawa nawaona wenye dhambi watafika mbinguni na wataachwa. Yesu akasema hao makahaba mnaowaona watawatangulieni mbinguni, kwa sababu kila siku wanaonyeshwa dhambi zao na wanatubu. Wewe unayejihesabia haki, hakuna anayekuonyesha, unatembea katika kujihesabia haki. Siku itafika utalala bila kutubu, kwa hakuna aliyekukumbusha. Ule usengenyaji tu ni dhambi ya moyoni. Chuki, wivu ni dhambi ya moyoni, na hakuna aliyewahi kukuambia wewe ni mbea sana. Tubu, achana na umbea na usengenyaji. Acha kuwasema watoto wengine, na wewe na wakwako wanakuja. Unasema ndoa za watu, mnaone na hujaolewa unasema ndoa za watu, eh? Unakuja mama, tunakusubiri. Kwa uwe makini, usiongee, mwambie jirani yako usiongee sana eti.
Usiongee sana.
Haya ni maisha.
Haya ni maisha.
Wewe unayejihesabia haki, siku utakapoanguka mahali utajuta. Farisayo anajihesabia haki, mimi si kama hawa, mimi nafunga, natoa zaka. Wenye imani hatutoi kuonekana, lakini hatuoni shida wakituona tunatoa. We don't give to be seen, but we don't mind people seeing us giving. No. Sasa kutoa kwako isiwe sababu ya unaona hawatoi chochote hawa. Mungu mimi natoa, zile ni sadaka zangu. Imagine na mtu ambaye ndivyo anavyokuja kuomba mbele za Bwana. Hiyo mic aliyoishika ni hela zangu Mungu. Nisingekuwa mimi Mungu, mungekuwa wapi nyie? Ni tabia ya Mafarisayo. Mwambie jirani yako usiwe Farisayo
Usiwe Farisayo Anayejihesabia haki.
anayejihesabia haki. Yule wa pili Biblia inasema yeye ameshajihesabia haki. Mstari wa 13, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. The Bible says, nawaambia huyu aliyeshuka kwenda huyu aliyeshuka Alikwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na yeye ajidhilie atakwezwa. Kwa hiyo ukitaka kusema wewe unayo imani, how do you pray? Unaombaje? Sawa, we are prophetic church, tunaomba maombi ya imani sana, lakini usilete majigambo kwa Mungu. Nisaidie kumwambia jirani yako, usilete majigambo kwa Mungu.
Usilete majigambo kwa Mungu.
Mungu ni Mungu eti. Mungu ni Mungu. Ukisema una imani, prayer needs some kind of humility. Ndio maana tulikotoka tumepoteza kitu kikubwa sana kwa makanisa yetu haya ya kisasa ambayo yameingiza ukisasa. Yaani wewe umeshajipangia the way you want to go into the house of God. Really? Yaani wewe unataka uamue na wewe nyumbani mwa Mungu? Really? In the house of God. Ndiko nakotaka ufanye ya kwako. Uko kanisani you are chatting. Uona tabia za ufarisayo. Tumepoteza ile hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio tu kuogopa kutenda dhambi, ni kumheshimu Mungu. Kuwa na Biblia inachoita kicho, the fear of God. Mahali hapa ni patakatifu. Akamwambia Musa, vua viatu maana mahali unakosimama ni mahali patakatifu. Lakini wamekutana porini kwenye vichaka. Wewe hatujakutana vichakani. Unajua kabisa ni kanisa la Mungu, lakini unaingia unavyotaka, unafanya unayoyataka, unatafuna big G unaweka chini ya kiti, unasukumana na yule katikati ya mahubiri unasengenya. Ukikana mtu ambaye mahubiri anaendelea anasengenya, umekaa pembeni mwa wakala wa Lucifer. I'm telling you the truth. Pembeni yako amekaa Lucifer, Satan incarnate. Ndio maana kila kitu ya unajua. Yaani amekuja kudistract usipate Mungu alilolikusudia. Uweponi mwa Mungu. Hofu ya Mungu haipo. Hapa tuongelee dhambi zako, kila mmoja na za kwake. Lakini katikati ya ibada mtu tayari anatongoza mdada, tukutane baada ya saa 8. In the church. Muda wa ibada anafanya kilicho sahihi. Yeyote anayeingia kanisa, you feel ni mahali pa Mungu, sio mahali pa fujo na vurugu, si mahali pa kuonyesha mavazi, si mahali pa kuonyesha perfume mpya, si mahali pa kuonyesha chochote. We have come because our hearts are panting after the Lord. I'm in this place because I need Jesus. I'm in this place because nimekuja nimsujudu Bwana.
Oh yes. Yes.
Nimekuja kanisani kwa sababu moyo wangu nimempa huyo Mwokozi.
Oh yes.
Lakini kizazi tulicho nacho, ataomba huku anapiga simu, rakashaka ya nakuja nakuja rabashaka. And you think you a man, a woman of faith? We ni farisayo, farisayo wa kizazi hichi, mwendo wa kinabii. So sikae hapo kujihesabia haki. Mimi sio kama wale wazinzi, wezi, lakini tabia za ufarisayo zote unazo. Ndio maana kupenya kwako ni kugumu. Mwache kusingizia watumishi, yule labda ndio yule wa upako mkubwa, labda wewe una dharau mbele za Mungu. Acheni dharau kwa Mungu. Ukiingia kwenye shughuli, sherehe za kawaida, tuseme za serikali, unaenda na heshima, unakaa kwa kutulia, lakini kanisani ni kama mnaminywa minywa kila mahali. Mara what is your problem? Saidia kuuliza jirani yako, what is your problem?
What's your problem?
Muulize kwa ukali, what is your problem?
What is your problem?
Kwa nini unataka kuwa farisayo?
Kwa nini unataka kuwa Farisayo?
Watu ndiko wanaokuja kanisani wanataka wabebwe kimayai, yani waambiwe bila wewe kanisa litakufa. Yani hata ukitoka litakufa. Yesu alishalifia msalabani, alisema hata malango ya kuzimu hayataliweza.
Yes. Amen.
Yani unakuja kanisani unataka uitwe vyeo, mheshimiwa, mstahiki, bosi. Bosi kwa Mungu. Do you know God? Unamjua Mungu wewe? Do you know God? Yaani wewe uitwe boss kanisani. Mwambie jirani yako, shuka kidogo.
Shuka kidogo.
Acheni ubosi kwa Mungu. Hizo ni tabia za ufarisayo. So ukisema wewe ni mtu wa imani, jikague. How do you sit? How do you stay in the presence of God? Do you have humility enough kusema nimekuja mbele za Mungu kutengenezwa, nimekuja kwa Mungu anifinyange, nimekuja kwa Mungu anisaidie, nimekuja kwa Mungu atatue mambo yangu? Imagine you still have issues.
Lakini bado naleta dharau kwa Mungu. Na ukikutana na mtumishi ambaye hata kuambia, let me say it this way, mkijizoweza kwenda kwenye vituo vya maombi na maombezi, nawaambia nikiwa katika madhabahu ya Mungu, hamtafika mbinguni. Kwa sababu gani? Ukikutana na mchungaji, mtume, nabii ambaye ana kituo, ndio maana kinaitwa kituo cha maombi na maombezi, yeye hajali roho yake naenda mbinguni au la. Wewe njoo akuombea, wagaragaze, mpe sadaka zake, muende zenu. It is only in a church ambako kuna mtu atakayewajibika juu ya roho yako, ndiye atakayeweza kukwambia mama, ebu acha hiyo njia unayoenda. Kwenye vituo vya maombezi hawakuambii. Ndio maana Wakristo wanaokwazwa ile ya kwanza, kwa sababu jirani kuna wana maombi, kituo cha maombi. Ni mwepesi kuhama kanisa as long as anaenda kwenye kituo cha maombi, anaombewe maisha. Lakini pale hawatawajibika juu ya roho yako. Mungu akasema nitawapa wachungaji watakaowalisha akili na maarifa. Kwa sababu watu wanataka ubosi, wamejaa ufarisayo. Akiona hapa wamemwambia no, stop this, anahamia kituo kingine. Na kule akiambiwa no, anahamia kituo kingine. Kwa ni tabia ya ukahaba wa kiroho. Wewe unayewaambia wengine wazinzi, wewe ni lizinzi likubwa kiroho. Imeenda hiyo. Hofu ya Mungu irudi kanisani. Ukae kanisani ukijua nimekaa uweponi mwa Bwana.
Yes.
Turudi katika ile misingi ambayo tulikuwa tunafanya maandalizi. Unajua naenda kanisani, nitavaa nguo hii, iandae Jumamosi na mapema, weka vitu vyako sawa, useme naenda kukutana na Bwana wa mabwana.
Yes. That's my God.
Hiyo injili ambayo unaona ni ngumu ndiyo itakayokupeleka mbinguni.
Amen.
Achaneni na injili za kuwapapasa na mnapotea.
Yes.
Wale wanafanya kinachoitwa motivational preaching ili muwapende, mje kwao, muwape wawalie hela zenu, lakini hauna mbingu na koenda kama hauna mtumishi atakayekwambia no. Wote tunao, ndio maana tumejitiisha chini ya mtu kama Major One ambaye he will call you back to order.
Yes. Aha.
Atakwambia mwanangu, kwa jinsi unavyoenenda I don't like this, na unatulia unako unasema Baba niombee kweli, shetani amenipitia.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe nani anakuwajibisha? Ukikwazika umeshahama kituo, ukikwazwa umepata mchungaji wa kwenye simu, ukikwazwa umepata anayekutembelea. Hamtafika mbinguni mkiendeleza ufarisayo. I'm telling you the truth. Hakuna mchungaji asiyetaka kuwa na watu wanaomfuata na kumtumia sadaka. Hata mimi nataka, ukitaka kunitumia 0767626589. Mimi nikiwa nakutaka wakulie hela, na kama yeye amekufanya kamtaji, hata kuambia kweli, atakuhubiria injili ya kukupapasa, atakwambia no, najua Mungu ni wa neema, ni wa rehema. Yaani Paulo alikuwa na matatizo yake ndiye akahubiri injili ya neema, si Yesu. Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote muambie ufalme wa Mungu. Yesu alituma kuhubiri kingdom.
Yes.
Kingdom. Ufalme una utawala, una taratibu.
Yes.
Hauendi mbele za mfalme ovyo ovyo, utapigwa pingu. Lakini ninyi mnataka mjie mfalme wa falme unavyotaka. Wakikwambia utaratibu ni umeshakwazika, umeshakasirika. Ameniongeleshaje hivi? Yaani amenionaje? Unataka nikuoneje? Nimekuona kwa macho. Hey, vipi wewe? Mwambie jirani, vipi wewe?
Vipi wewe?
Labda kama mtaki kwenda mbinguni, but if you want to go to heaven, shusha heshima na vyeo vyako wanavyokuita nyumbani. Ukija mbele za mfalme wa wafalme, wote tunakuja kama wana. The Bible says, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. We come as children of God. We don't come as managers, as directors of God. We don't come as bosses. Ukiwa na imani, kataa tabia za kifarisayo.
Amen.
Wale wote hawawezi. Mimi kabisa hawajanitambulisha, hawajanitaja pale. Kukutaja kukuongezea chochote kiroho. Mjue Yesu na umpende sana.
Amen.
Mthamini Mungu moyoni mwako.
Yes.
Jinyenyekeze mbele ya Bwana. The Bible says huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Jishushe mbele za Bwana atakuinua.
Amen.
Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Kuna wengine wenu, your lifting is just so close. You just need to go a little Low than you've put yourself. Yaani kuinuliwa kwako ku karibu sana. Unapaswa kujishusha kidogo tu. Mwambie jirani yako kidogo tu.
Kidogo tu.
Mungu akuinue. Sasa imagine na madeni yote ulionayo unataka uonekane boss kanisani. Na mimi son of Major One, Apostle Warren, nianze kukupigia magoti kutambaa kwa sababu umefika kanisani. Let me tell you, I'm a man of God. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nitamwakilisha Mungu vyema popote pale. Ije mvua yaje mafuriko, sitamdhalilisha Mungu kwa kujishusha kwa mali zipitazo. I will not.
Amen.
I love you guys and I respect you and I pray for you every single day.
Yes.
Lakini sitamdhalilisha Mungu kwa kutambaa mbele za mabosi kwa sababu ya vitu vipitavyo.
Amen.
Kama sitaendesha gari nitatembea kwa miguu, alinipa futubishi. Lakini sitamshusha Mungu. Nitaliinua jina la Yesu kile itwapo leo.
Amen.
Na ipo siku mtasema tulikuwa na Apostle Dr. Frank Warren.
Yes.
Katika wachungaji wote ambao tumewaona, alikataa kumshusha Mungu chini, aliendelea kuliinua jina la Yesu.
Yes.
Na hiyo imani itawafikisha mbinguni.
Amen.
I'm telling you the truth.
Amen.
I'm telling you. Ukisema una imani, unamwendeaje Mungu? How do you go before him? How do you pray? Wewe ni Farisayo au mtoza ushuru? We all have issues. Sasa ukisema una imani, jishushe, jinyenyekeze mbele za Bwana. Kila unapokuja kanisani uje kwa unyenyekevu, mwambie Bwana, na leo nimekuja. Jana nilikuwepo na leo nimekuja. Work on me and help me, Lord. Acha kuangalia maisha ya watu wengine, angalia ya kwako. Mind your own business. Mwambie jirani yako, mind your own life.
Mind your own life.
Mtafute Mungu wewe kama wewe.
Mtafute Mungu wewe kama achana na maisha.
Achana na maisha ya watu. Ukikaa kufuatilia maisha ya watu hautaenda mbinguni eti. Mungu atakupita huko hapa, huko busy kung'ang'ana na watu. A church is a hospital. Wengine waka ICU, wengine magonjwa sugu chronic, wachungaji wanapambana naye. Wengine wana magonjwa ya kuambukiza, wengine wako PD, wengine ndio wanapona. Sasa ukikaa kukagua nani atoe zaka, nani ana dhambi, my friend, hautapata kilichokuleta kanisani. Huyo jirani unayemwona amependeza hivyo ana mambo. Mimi ndio mchungaji wao. Mimi ningekuwa mchungaji mumbea, wengine msingekuja, si kwa sababu kanisa baya, lakini kwa sababu ya story niliyosema mimi hapa. Ai, Warren. Mke wake anakuja na shtaki kwangu, mume wake anakuja na mabinti anakuja na, yaani mimi ndio kituo cha yote, lakini sijawahi kukushusha heshima nikasema yule ni mwenye dhambi. I receive you with all love. I pray for you like I don't know any. Why can't you be compassionate enough? Unapoona ndugu yako analemewa na mzigo wa dhambi, analemewa na majaribu, wakasema mimi peke yangu tamwambia songa mbele, kaza msuli, usife moyo, utashinda majaribu mpaka avuka ashinde. Lakini ukiwa Farisayo utamshikia bango. Hiyo ni tabia ya Farisayo. Na kama unavyowashikia wengine mabango, ujue na wewe story yake inazunguka, ni bado tu haijakufikia. Jitahidi wewe sababu ya watu kumpenda Yesu. Aseme wengine wote walinikatia tamaa isipokuwa huyo mama mmoja tu. Wengine wote walinyoshea vidole, walinitukana, huyo mmoja alisimama na mimi. Wengine wote walimkataa Mungu wangu, lakini huyo mtoto wangu pekee alisema mimi namtaka Mungu wako. Na utafika mbinguni ukijua you have a testimony. Kuna watu wengine hamna sababu ya Mungu kuwajibu. Lakini wale watu wanaotegemea imani yenu, Mungu anasema kwa sababu ya wale wanao feed on your faith, I will still give you grace.